Ilipofika amri yetu.
Wachana nayo, soma 10:10, lakini hiyo 68 inakuanga mzuri.
10:10 Qurani inasema ibada ya humo itakuwa kusema subhanaka Allahumma, utakatifu ni wako ee Mwenyezi Mungu, na maamkia humo ni kusema salamu alaikum, alaikum.
Naam, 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 naam. Ni kusema nini? Assalamu alaikum. Muislamu akikutana Muislamu wenzake anasemanga assalamu alaikum kwa mtu mmoja, wakikuwa wewe assalamu alaikum ni wengi. Naam, tuendelee tafsiri yake.
Inasema na dua yao ya mwisho ya kushukuriwa ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin,
Naam, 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 yaani alhamdulillah rabbil alamin.
rabbil alamin.
Hiyo ni ya kumshukuru Allah, yaani sifa zote zinakuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, tuendelee.
Inasema sifa zote njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu, Mola wa ulimwengu wote.
Naam, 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 naam. Hiyo ya 68:11 ndio ilikuwa ina tafsiri assalamu alaikum, maana yake amani ya Mungu iwe juu yako. Tuachie hapo. Naam, hiyo ndio salamu ya Mwenyezi Mungu. Hakuna hata ukikuwa na andiko inasema Bwana Yesu asifiwe ama Mungu asifiwe katika Biblia unitolee.
Hatari.
Hakuna salamu kama hiyo. Hiyo ni ya watu tu walibuni, na hiyo tunajua hata vijana kwa mtaa huwa wanasema gota. Hiyo ni salamu yao tu, walibuni tu, lakini si ya Mungu. Ya Mungu ni amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako, na wewe unarudisha pia nawe. Hivyo hivyo Yesu alisema na akafundisha wanafunzi wake waweze kuamkiana hivyo. Inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Naam, mpatie kama kuna swali aulize.
Swali yako inakuja
Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
pia nawe.
Naam, uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Naam. Katika Biblia Yohana 3:16.
Naam. Naam.
Hiyo ndio swali yangu.
Haya, msomee. Hiyo ni mzuri sana.
Yohana 3:16
Swali yake ni mzuri. Aya tukursiyo ya Wakristo ndio hiyo.
inasema,
Mwenyezi Mungu alipenda ulimwengu, kwa maana jinsi hii Mwenyezi Mungu alipenda ulimwengu
kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
akamtoa mwanawake pekee.
ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Naam, bali mpe maiki.
Anayo.
Tuelezee.
Swali ukasema ya kwamba Mungu hana mwana.
Naam, naam. Hana mwana ni nani?
Ndio hiyo sasa, sio swali ya ziada.
Hapa wametaja mwana, na mwana anaweza kuwa mimi ama wewe ama huyu mwalimu wangu.
Eh,
Hapa ijasema Yesu. Wewe umesikia Yesu ikitaja? Hebu rudie mara tatu, tusimsingizie, labda hatujasikia.
Asikilize kwa makini.
Rudia taratibu.
Kwa maana jinsi hii
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu, teremka, hata
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee,
akamtoa mwanawe pekee.
akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie amna,
Naam, kuna Yesu hapa? Mimi nangojea Yesu. Naam,
ili kila mtu amwaminie asipotee.
naam. Sikiza Yesu anasema nini? Hiyo Yohana tu, sikiza vizuri. Nataka andiko mna hii. Yesu aseme yeye ni mwana wa Mungu ama mamake Yesu, kwa sababu mwenye anamjua Yesu kabisa ni mamake. Ukweli murongo? Mpatie kipaza sauti.
Eh,
Nani anajua kati mimi na wewe na mamake Yesu? Nani anamjua Yesu?
mama
Mamake, si ndio? Hata wewe nikitaka kutafuta habari ya kwako lazima niulize nani?
ah,
Mama yako, si ndio? Ukitaka habari zangu lazima uulize nani?
mama yako.
Ndio atakwambia kutoka vile nimezaliwa mpaka vile nimefika. Ukweli ama urongo?
Kweli.
Tusikie Yesu anasema, wewe Yesu, kuna ndugu yangu hapa mmoja anasema ati wewe ni mwana wa Mungu. Nisomee Yohana hiyo hiyo 17:3 tusikize.
17:3 inasema, na uzima wa milele ndiyo huu,
Yesu anasema nini? Yesu anakuambia na uzima wa milele ndio hii. Ukitaka eternal life, naam, teremka kwanza, wakujue nani nani?
wakujue wewe, wewe
Mimi na tena ni kitabu yako Biblia, si Qurani. Useme ati tulisoma Qurani, muonyeshe karibu, ni Biblia ama si Biblia? Msongeshe karibu, ni Biblia ama si Biblia?
Kweli ni Biblia.
Inasema nini? Tazama, rudia mwalimu.
Inasema
Na uzima wa milele ndio
na uzima wa milele ndio huu,
wakujue Mungu wa pekee
wakujue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo, na Yesu Kristo imetaja.
na kweli. Nani imetaja? Naam, ile Yohana 16:3, 3:16 imetaja Yesu.
Amna.
Sasa mpatie kipaza sauti.
Anayo.
Yesu anasema ushuhuda wa Yesu na wako, nani ukweli? Nani ukweli? Ushuhuda yako yenye umetoa Yohana 3:16 na ya kwangu, Yesu anasema ukitaka uzima wa milele, eternal life, yaani ukitaka paradise kuingia, lazima umjue Mungu wa pekee na kweli, yenye nimefundisha leo ndio haki, ndio umjue Yesu ni nani.
Ndio. Mtume wa
Lakini Yohana 16 inasema ni nani?
mwana ametumwa.
Mwana, lakini hajataja Yesu.
Ndio.
Unataka kumjua huyo mwenye mwana huyo ni nani?
Ndio.
Haya, anzia 14, yeye alianzia 16 na mimi nafundisha 14. Watu hawajui huyo mwana ni nani. Twende 14. John 3 verse 14.
Inasema na kama vile Musa alivyomwinua yule joka jangwani,
Teremka vitu kama vile Musa aliinua joka juu jangwani, hivyo hivyo, hivyo hivyo naam, mwana wa nani?
vivyo hivyo, vivyo hivyo, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu, mwana wa Adamu.
Mwana wa nani? Si wa Mungu. Mwanadamu ndiye anazaa. Yako ndio hiyo, imekwambia ni mwana wa nani?
Mwana wa Adamu.
Alafu teremka, naam,
Inasema hana budi kuinuliwa, ila kila mtu aaminie,
naam, ila ana budi kuinuliwa mwana wa Adamu, ila
ila kila mtu aaminie
kila mtu amwaminie
na uzima wa milele katika yeye.
katika yeye. Endelea, endelea.
Inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu,
hata akamtoa mwanawe pekee,
mwana wa pekee wa Adamu, kila mtu amwaminie.
ili kila mtu amwaminie asipotee.
Yesu si mwana wa Mungu, ni mwana wa Adamu. Unataka nikupatie Matendo?
Matendo
Inakuwa 5:56 ama ni ngapi?
ya Mitume hii 5
Naam, tumjibu huyu ndugu yangu asipotee na Musa asimpoteshe.
hii inasema
Ukiambia pasta akikwambia Yesu ni mwana wa Mungu, mwambie kuonyesha andiko, na wewe msomee kuanzia 14 nimuonyeshe 17. Hiyo John 17 verse 3. Hiyo atakwambia kuja tukuombee, umepagawa. Atakwambia hivyo, hata sisi tuliwaambianga hivyo, lakini andiko tumuonyesha. Hakuna penye Yesu anasema mimi ni mwana wa Mungu. Yesu mwenyewe ananukuu 17:3 anasema ukitaka eternal life lazima uamini Mungu wa pekee na kweli, na kitu pekee. Mpatie kipaza sauti kabla hujasoma hiyo. Ukisikia mimi Hassan naishi peke yangu, kwa maana naishi na mtu.
Hapana.
Yesu anakuambia ukitaka eternal life, yani uzima wa milele peke yake, lazima muamini Mungu wa hana nani?
Kweli. Hana mwenyewe.
Hana mwana.
Hana mwana.
Umenielewa? Tumekujibu ama bado hujaelewa?
Nimejibu.
Nimejibu.
Ndio.
Uko sawa?
Ndio.
Uliza swali ya pili.
Swali langu la pili
Naam.
laja kuhusu Ufunuo mstari wa kwanza,
Naam. Fungua Ufunuo
ambapo inauliza swali kuhusu Yesu kumtuma malaika wake.
Naam. Sawa. Tutakujibu. Anza iko hapo hapo tu. Usijali. Umekuja kwa wanachuoni wa Kiislamu ambao wamechukua kazi hii kufikisha kwa watu ambao hawamtambui na hawatambui vitabu. Umenipata? Ukiona mimi hivi, unaona mimi vile niko hivi, unaona Qur'ani iko upande wa kulia, kichwa hivi.
Ndio.
Nimehifadhi Qur'ani. Umeelewa? Hapa katikati mambo ya dunia, mambo ya familia yangu, kazi nini, kutafuta kazi namna iko katikati. Hapa Biblia, Maandiko yote kutoka Mwanzo hadi Ufunuo. Ukiniuliza swali, jibu iko tu hapo kwa kitabu yako, lakini vile wewe hujui. Naam, somee Mwanzo nini? Ufunuo 1:1.
Ufunuo 1:1 inasema ufunuo wa Yesu Kristo
Naam, naam. Ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu
aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake.
aonyeshe watumwa wake. Watumwa wake ni 12 disciples ya Bwana Yesu, yaani wanafunzi wake 12 watangaze Injili, kwa sababu yeye alikuja na good news. Umenipata?
Endelea kucheka. Endelea.
Aendelee.
Iendelee. Inasema alio ufunuo wa Yesu Kristo aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake ambao mambo hayana budi kuwako upesi.
Naam, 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 naam.
Naye akatumwa
Naye akatumwa, naye akatumwa kwa mkono ya malaika.
kwa mkono wa malaika awaonyeshe watumwa wake Yohana.
Naam, naam,
Swali langu la kutia hapo.
naam.
Yesu amtuma malaika ama Mwenyezi Mungu ndiye amtuma?
Dada, kichwa ionekani. Kichwa gani? Huyu. Ndio hii anaunua tu hii.
Malaika anatumwanga na Mwenyezi Mungu kukuja kwa mitume wake.
Sasa ina zoom, wana zoom Waislamu.
Endelea.
Ai.
Hata Yesu wakati anazaliwa walituma malaika Jibrili. Huyo malaika Jibrili kazi yake ni kupeleka message kwa mitume.
Ngoja ngoja tuzoom hapa.
Jambo ya pili, malaika Jibrili ndio walimu wa mitume. Ukisikia mtu akijidai kwamba yeye ni mtume lakini ameenda chuo, mwanadamu wa kawaida amemsomesha, huyo ni mrongo.
Kweli.
Kitu ya kwanza, kwa sababu mitume wanasomeshwa na malaika. Kwa nini Mungu alisema hivyo? Kwa sababu angechagua mwanadamu afundishe mtume, angemtii huyo mtume, lazima amtii nani? Huyo mwanadamu. Kweli mrongo?
Kweli.
Wewe mwalimu yako akikuja hapa, si lazima utatii? Kwa sababu ni nani?
Ndio. Mwalimu.
Ni kama mzazi. Mzazi wako, mbele ya mzazi wako unaweza ongea kitu mbaya kweli?
Hapana.
Kwa sababu nini?
Mzazi.
Heshima. Ndio hivyo. Yesu hawezi tuma, yeye ndiye alitumwa. Sikia, nisomee Mathayo 15:24, usikie Yesu anasema nini.
Mathayo 15:24 hii inasema sikutumwa
Naam, sikutumwa Bwana Yesu, sikutumwa ila kwa kondoo ya nyumba Umesikia?
ila kwa kondoo waliopotea ya Israeli.
Umeridhika?
Ndio.
Yesu ndiye alitumwa, alitumwa na Mungu. Mungu akatuma malaika Jibril, yaani Gabrieli, nyinyi mnawaita Gabriel. Gabriel akikuja kwa Yesu akamletea habari na akamletea Injili, yaani good news inaitwa hivyo. Good news ilikuja kutabiri nabii atayekuja nyuma yake. Niko katika Biblia, lakini nyinyi hamusomangi. Nikuonyeshe?
Na nataka kunionyesha.
Nikuonyeshe? Unataka nikuonyeshe katika Qur'ani na Biblia?
Sawa.
Kwanza tuanzie kitabu kikubwa Qur'ani 61 aya yake ya 6.
Qur'ani 61:6 utabiri wa Yesu
Utabiri wa Yesu. Wakati malaika Jibrili anakuja kwa Mtume Muhammad kumletea, akiteremsha hiyo aya, sura hiyo ya 91, akalimwambiaje? Aya ya 6 inasemaje?
inasema, na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Maryam
Naam, wakumbushe hii habari malaika Jibrili analetea Nabii Muhammad kwamba naam, wakati Yesu anakumbusha wa Mayahudi wana wa Israeli kuambia nini?
kuwaambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu,
Kwanza anasadiki kwamba kwa wana wa Israeli, mimi ni mtume kwenyu. Naam, endelee.
nisadikishaye yaliyokuwa kabla yangu
Nisadikishaye yaliyo kabla yangu katika Torati
katika Taurati na kutoa habari njema
na kutoa habari njema
ya mtume atakayejia nyuma yangu, ambaye atakayejia nyuma yangu jina lake litakuwa Ahmad au Muhammad, Muhammad.
Mtume mgani? Nani? Nani? Au ama Naam.
Na maana ya majina mawili yote haya
Maana ya majina haya mawili yote ni naam, maana yake mwenye kushukuriwa.
ni moja. Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri.
Na mimi natangaza Maana ya jina Muhammad ama Ahmed, unasikia Ahmed, ujue huyo ni mtu mwenye mpole, mwenye kunyenyekea. Hiyo ndio maana yake, ndio hiyo, mwenye kuchukulia, yani anapenda shukrani. Mtu akimfanyia kitu anamshukuru, mtu akimfanyia hata ubaya anashukuru, kwa sababu hiyo ndio Mwenyezi Mungu alikuwa ameandika itafanyika. Naam,
Inasema na kwa vitendo vyake vizuri.
naam, naam. Tuende kwa Biblia. Je, hii ushahidi yenye iko kwa Qur'ani ilikuja kwa Injili ya Bwana Yesu? Naam. Ingia katika Waefeso 1:13.
Waefeso Efeso 1:13 inasema, nanyi pia katika huyo
Naam. Nanyi katika huo pia
mmekwisha kusikia neno la kweli,
tumeshasikia neno la kweli,
habari njema za wokovu wenu,
habari njema ya wokovu wetu.
Tena mmekwisha kumwamini yeye,
Tumemwamini huyo nabii,
tena mmekwisha kumwamini yeye
tutamwamini huyo nabii tukimwamini
na kutiwa muhuri kwa Roho yule wa ahadi,
kweli. Nabii Muhammad alitia muhuri, ndiye Utabiri haitabiri jina, kwa sababu hakuna mtu anaweza kujua wewe utazaa mtoto wa aina gani.
ndiye aliye Arabuni.
Unaweza kusema mimi mtoto wangu ataitwa John John, upate wasichana wote utawaita John? Huwezi. Utabiri inakuja kwa ishara na sehemu yenye utatokea. Sasa Yesu anatabiri kuna nabii ambaye atakuja nyuma yake, atatokea Uarabuni. Arabu nani? Mtume mgani alitokea asipokuwa Nabii Muhammad? Si ni Muhammad ametokea Uarabuni? Haya, hii maneno Qurani kasema tumepata katika Injili ya Bwana Yesu, Muhammad ametabiriwa atakuja baada ya Yesu. Je, Torati unasema nini? Isaya 21:13. Twende vitu.
Isaya 21.
Nipatie Mwalimu Ali, naona amekuja.
Isaya 21:13.
Naam, inasema nini?
Inasema Inasema ufunuo, ufunuo juu ya Arabuni.
Naam, ufunuo, ufunuo Kweli Qur'ani ni ufunuo, yaani maneno matamu. Yaani ukisikia mtu akisoma, ndugu yangu, ukisikia tafsiri kwanza, ukisikia tu a'udhu billahi minash shaitani rajim, hiyo ndio Qur'ani. Bismillahir rahmanir rahim. Sikia tu kwa Kiswahili, kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Unasikia hadi kitu inaenda iko straight and ni mzuri, yani iko sambamba kabisa, imelainika. Lakini hebu soma mwanzo mwanzo, utasikia mwanzo kulikuwa neno sijui nini, neno ikakuwa kwa nani sijui neno, na tuelezei vizuri, hata hiyo huwezi kuhifadhi. Utaona kuna kitu hapa imekosa ladha, lakini Qur'ani, naam, tutasonga ndani huko kwa sababu neema zinaanguka na mvua iko karibu. Tutasonga viti, tusongeshe hivi, msiende, msonge huko. Na huyu mwingine aulize swali kwanza. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yako.
Pia nao.
Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Ndio.
Kwa majina unaitwa nani? Mimi naitwa Hassan, mimi ni Muislamu. Na wewe je?
Mimi ni muhafidh wa Muislamu na Mkikuyu.
Eh?
Muhafidh wa Muislamu na Mkikuyu.
Unataka?
Niko muhafidh wa Muislamu na Mkikuyu.
Sijakuelewa. Unaitwa nani?
Kennedy Maina.
Kennedy Maina.
Maina.
Uko na swali ya kuuliza Uislamu?
Naam.
Uliza.
Katika
Ongea vizuri, weka kipaza sauti hivi karibu. Naam.
nina swali.
Uliza.
Tukikuja kwa Christian wanasema Yesu ni Bwana.
Naam. Yesu ni Bwana.
Tukikuja kwa hii kanisa ingine ya hii ya wenye wanaabudu Mary.
Naam. Endelea.
Tukikuja kwa Catholic wanaamini Mary, wanaamini yeye ndo atakupeleka kwa mwana wake.
Naam. Naam. Naam.
Ukikuja kwetu hamuamini
Naam.
Yesu, swali langu ni hiyo.
Naam, sisi tunamwamini kwanza, sisi tunamwamini vizuri kabisa Nabii Isa, na tunajua mama yake alikuwa anaitwa Mariam, sio Mary. Mary ni kizungu, kwa sababu surname yako wewe unaitwa, uliniambia unaitwa nani?
Kennedy Maina.
Maina. Maina ukienda Amerika itabadilika.
Ah.
Mbona jina ya Yesu inabadilika na mamake Yesu inabadilika, na yako haiwezi badilika? Ukienda Amerika unaitwa Maina, ukikuja Kenya Maina, ukienda shule Maina, ukienda kwako Maina. Sisi tunajua surname, hata ukisoma kwa lugha ya Kizungu surname ibadilikangi. Ukweli mwana, tumeshapitia shuleni, tumesoma surname inabadilikanga.
Kweli. Ah.
Mbona Mary wakabadilisha? Kwa sababu ukienda Mary ni kwa wazungu, ukikuja kwa Waswahili ukisema Mary hawatakujua. Ukienda Tanzania ukisema Mary hawamjui, wanashangaa huyu ni nani. Lakini ukiwaambia Mariam wanatambua. Hata ukienda uzunguni useme Mariam wanamjua. Mariam alikuwa mamake Yesu, wala Yesu si jina lake, ile ni jina lenye walipanga, vile Biblia inatuambia. Kwanza jina ya Mungu walipanga, jina wa mitume wakapanga. Sasa tutaelewa nini? Kwa sababu wamechanganya watu, wanatuambia surname haipotezi, haiwezi potea. Ukienda sehemu yoyote, kama Obama, rais wa Obama, kama rais wa Amerika alikuwa anaitwa Obama, akikuja Kenya tulikuwa tunabadilisha tunamuita Obama. Alikuwa anaitwa nani?
Obama.
Kwa sababu nini? Ni jina lake surname. Ukweli murongo?
Kweli.
Hivyo surname haifai kubadilisha. Hawa wazungu wamekuja kutukoroga sisi wa Afrika, kukoroga koroga, kwa sababu wanatuambia jina la nabii kuu mkuu Yesu, Musa, mbona zinabadilisha? Ukienda Amerika wanamuita Moses, ukienda Yesu anaitwa nini Jesus. Alafu nashangaa sisi, unaona kwa Uislamu tumeamrishwa na Mungu tujiite kwa majina mzuri. Ukisikia Musa ama Muhammadi ni mtu mzuri, mpole, maana yake. Lakini ukienda kwa wazungu, majina ya wazungu unapata Kennedy, hapa ni jina la mtu. Ukienda uzunguni wanaita mbwa Kennedy. Ukweli moro? Siko sikudanganyi.
Ukweli.
Ukienda umbwa inaitwa John, lakini huwezi kupata umbwa inaitwa Muhammad. Wewe umeshasikia? Kwa nini? Wanajua huyo ni kidume. Ukisema hivyo utaona utapigwa kiboko na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hiyo ni jina likuu sana ya nabii, sio mchezo. Ifai kuchezea majina ya Mungu ama majina ya mitume za Mungu, Mwenyezi Mungu. Wewe umeshaenda uone uende Amerika ati mbwa anaitwa Musa, umeshapata? Kwa nini? Mbona inaitwa John? Alafu anatuambia kwa Kiswahili maana ya John ni Yohana. Wanatubadilishia majina, lakini yeye anataka kuita mbwa yake John. Akikuja hapa Afrika anataka wewe uite mtoto wako John. Kwa nini? Nao wajiiti hivyo. Wewe umeshasikia jina ya mzungu anaitwa John? Kwa nini? Utafakari hiyo. Ndio kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuna nabii yoyote ametokea uzunguni, na kama yuko niambie ni nani, mtume mgani ametokea uzunguni? Mbona tunakuja kufundisha na watu wenye hawakuteremshiwa nabii yoyote, wanakuja kutufundisha Mwenyezi Mungu. Sasa wanatudanganya, watakuwa wanatudanganya. Wewe ukuwe umesoma Kiingereza uende hapa Tanzania, Tanzania wasomangi Kiingereza, wanasoma Kizungu, yaani Kiswahili yake. Ukienda wazungumzie Kiingereza wataelewa kweli? Kwa sababu nini?
Nitasoma.
Hawajasoma Kiingereza, wamesoma Kiswahili. Sasa ukienda na Kiswahili si watasikia in and out chochote, hata ukikosea kitu kidogo watakwambia hapa inaitwa hivi. Umenielewa? Sasa hiyo jina limegeuzwa kwanza, Vile Mwenyezi Mungu anatuambia katika vile Biblia ina tafsiri. Hebu tusomee dibaji usikie yenye nakwambia, alafu uangalie Uislamu iko straight and the way, na Mwenyezi Mungu anakuambia ukuwe Muislamu ndio ukuwe katika njia, unyenyekee vile Ibrahimu alinyenyekea, vile alihusia wanawe Ibrahimu, wana wa Ibrahimu wakanyenyekea, pia wewe upate hivyo. Na inasema nini?
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi. Ali, kamera leta huko. Na usisimame mwalimu, mimi naongea na Ali.
Inasema hiyo kazi yenyewe haikuwa rahisi.
Naam.
Matumizi mbalimbali yametokea katika janibu mbalimbali za nchi hii.
Naam. Naam.
Kwa mfano, ilikuwa hapana budi kufikiri kwamba
Kwa mfano, kwanza walikuwa wanafikiri fikiri kwanza, na tujue hawa watu wanatutajia ni nani, walikuwa wanafikiri kuandika Biblia. Na
hilo jina la Mungu,
kwanza jina la Mungu wanapanga, sio Mungu aliwaambia wamuite Mungu hivi, lakini Qur'ani jina ya Mwenyezi Mungu anatuambia tumuite nani? Allah. Limetoka kwa Mungu, wakapatia malaika Jibrili, muambie Nabii Muhammad tumuite Mungu kwa jina ya nani? Allah ama Rahman. Na teremka kwanza, Biblia inatuambia walikuwa wanapanga wamuite Mungu nani, wanatafuta tafuta watamuitaje.
hilo jina la Mungu,
Na
hilo jina la Mungu katika Agano la Kale
Agano la Kale wakafikiri wamuite nani?
litaandikwa Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu.
Jehova, Mwenyezi Mungu au Bwana Mungu. Tafsiri yake ya hiyo jina,
Litakapopigwa chapa katika Agano la Kale,
naam, ikimpiga chapa Agano la Kale.
kutakuwa na maelezo maalum.
Sasa nitarudia nyuma yako, tunaanzia kwa huyu kila mmoja mmoja, atuanzie mkono.
Sawa, niko tayari.
Fanya kidole ya mkono wa kulia, hiyo ya kulia. Utarudia nyuma yangu yenye nitasema na wewe unarudia, sawa? Sema bismillahi rahman rahim, ashhadu an la ilaha illa lahu wa ashhadu an la illa lahu wa ashhadu an Muhammad Rasulullah. Narudia kwa Kiswahili. Nakiri kwa moyo wangu na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila mmoja tu, naye ni Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, na Isa yaani Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bali ni mtume kwa Bani Israeli, si Mungu wala si mwana wa Mungu. Nimekubali, ee Mungu niokoe, nife nikikuwa Muislamu. Tulia kidogo, utarudia nyuma yangu, fanya tu hivi. Sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Nasema nimekubali kwa moyo wangu, nikikiri kwa mdomo wangu ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu, naye ni Allah. Nimekubali ya kwamba Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu na Isa yaani Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, Ilaha illa lahu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Sema nimekubali kwa moyo wangu nikikiri kwa mdomo yangu ya kwamba hakuna Mungu apasaye kuabudiwa kwa haki ila mmoja tu, naye ni Allah, na Mtume Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa watu wote, na Isa yani Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, si Mungu wala si mwana wa Mungu, bali ni mtume kwa Bani Israeli. Nimekubali. Ee Mungu nisaidie nife nikikuwa Muislamu. Tumemaliza. Sasa kuna majina ambao unachagua. Kuna Muhammad, kuna Ibrahim, kuna Isaka, Ismaili, Yakub, Suleiman, Hassan, Abubakar, Omar, Hussein, Yahya. Utachagua gani? Kila mtu achague yenye ina rahisi kwake. Wewe utachagua gani?
Nitachagua mimi tu ya Yusuf.
Yusuf, mashallah.
Mashallah, astaghfirullah.
Sasa utakuwa unaitwa Yusuf ya nyumbani. Yusuf nani? Ulikuwa unaitwa Yusuf nani? Yusuf King. Sasa utaitwa Yusuf King. Yusuf King.
Naam.
Na wewe umechagua gani? Kuna Muhammad, kuna Abubakar, kuna Hussein, kuna Hassan, kuna Omar. Hassan kama mimi.
Mashallah.
Utakuwa ulikuwa unaitwa nani awali? Beckham nani? Kimani. Utakuwa unaitwa sasa Hassan Kimani.
Hassan.
Sawa, shukrani.
Mashallah.
Ukumbuke jina yako Hassan Kimani,
Yusuf King.
Yusuf King. Na wewe umechagua gani? Kuna Muhammad, kuna Yusuf, kuna Abubakar, kuna Suleimani, kuna Hassan, kuna Hussein.
Ibrahim.
Yaani umechukua Hassan, mashallah. Ulikuwa unaitwa nani? John Kimani. Sasa ni Hassan Kimani. Kimani, tena wewe Kimani.
Kimani.
Ni mandugu. Lakini mtatoka area moja. Mashallah. Sasa wewe ni Hassan Kimani, Hassan Kimani. Hassan Kimani ni wawili, mashallah.
Wawili. Mashallah.
Na kuna msichana ni mke wa nani?
Allah. Kuna msichana ni mtoto bado ni mdogo, yuko class 8, ni mwanafunzi pia.
Ama ni sawa.